Mathayo sura ya 16 mstari wa 13. Tuanzie mstari wa 13 mpaka 19. Moja bita twende. Aha. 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 Sasa tuishie kidogo hapo. Hayo ni majibu ya wanafunzi kutokana na habari za mtaani. Sawa sawa? Amejitenga nao, ameenda nao mahala, anawauliza watu wanasema mimi ni nani? Watu mtaani wanazungumza, wanasema mimi ni nani? Kule mtaani wanasema Ndegi ni nani? Sawa sawa? Kuna namna watu wanakuwa na mtazamo na mtu. Kuna kila mmoja anazungumza anavyojisikia. Hata mimi niliwahi kukuta mahala nazungumziwa na watu nisiowajua, lakini wanasema wananijua. Nafikiri story mnaikumbuka story. Si ndio? Pale Samora Avenue pale. Nimeenda Sapna kwa ajili ya kufix simu yangu, alafu nikakuta kuna watu pembeni mwa mlango wa duka la Sapna pale wako wanazungumzia watumishi tu. Wanazungumzia watu. Mwisho mmoja akasema hao tisa, yuko mmoja anaitwa Ndegi bwana. Yaani yule unajua alisoma na brother, hata wiki iliyopita tulikuwa nyumbani kwake, alitualika nyumbani, alimwalika kaka, akaenda na mimi, tulikuwa tumeenda si lunch si dinner, simjui. Lakini ananizungumzia katika viwango ambavyo ukiwepo unajua ananifahamu. Si mnanielewa? So Yesu anauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Na wanafunzi wanajaribu kusema kile wanachokisikia mtaani, kwamba wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema Yeremia, wengine mojawapo wa manabii, wengine Yohana Mbatizaji. Alafu akasemaje baada ya hapo? Moja mitatu, akasemaje? Twende. Ehe. Swali sasa anawauliza, na nyinyi mnanena kwamba mimi ni nani? Sawa sawa. Sasa kwa kifupi, kabla tujaenda mbali, kinachotafutwa hapa kinaitwa utambulisho. Sawa sawa. Kinachotafutwa hapa ni identity. Sawa sawa. Anatambulikana kama nani? Utambulisho. Na wewe nataka nijue wewe utambulisho wako ni upi mtaani na machoni pa Bwana. Sawa sawa. Alafu wakasemaje? Tusome Simon Petro. Aha. Sasa hapa amejibu Simon Petro kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Kumbuka hajasema wewe ni Yesu. Akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye. Kumbuka anayemuuliza ni Yesu. Anamuuliza nyie mnasema mimi ni nani? Alafu Petro hajasema wewe ni Yesu, mbona tunakujua? Amesema wewe ni Kristo. Hajasema wewe ni Yesu. Yesu ni jina, Kristo ni utambulisho. Tuko sawa sawa? Yesu ni jina, Kristo ni utambulisho wake ambao ndio halisi sasa. Sawa sawa? Twende mbele. Tusome tena. Simon, anza na Simon Petro akasema. Aha. Aha. Ehe, twende. Sawa. Aha. Sasa sikiliza. Anajaribu kumuonyesha kwamba unajua it was a shock hata kwa Yesu mwenyewe kwamba hii sio akili yako. Ukisikia mwili na nyama maana yake sio akili yako. Sio uwezo wako wa kufikiri, sio uwezo wako wa kuelewa. Lakini hiki ulichokisema ni mafunuo wala sio uelewa wa kawaida. Na aliyekufunulia hili jambo ni baba yangu. Wewe ulikuwa hujui na wewe huna akili hiyo. Bali hii ni kutoka kwa nani? Kwenye kinywa cha nani? Kama nifuate vizuri, nifuate vizuri. Heri wewe Simon Bar-yona, maana mwili na damu havikukufunulia hili. Maana sio akili yako, sio akili ya kibinadamu hii, lakini baba yangu aliyeko mbinguni amekufunulia hili jambo. Sawa sawa? Nani amelifunua? Nani amelifunua? Kwa hiyo ina maana limetoka kwenye kinywa cha baba kwenda kwenye akili ya nani? Come on, kwenye akili ya nani? Moyo wa Petro umelishwa. Amesema imetoka kwa nani hiyo? Kwamba aliyefunua hiyo ni nani? Ambaye ni nani? Mungu, si ndio? Haujui baba ni nani anayetajwa hapo? Ni nani? Ndiye aliyefunua, si ndio? Kwa hiyo ina maana Hayo maneno Petro anayoyasema hakuyatamka yeye, bali Mungu ameyasema kupitia Petro. Sawa sawa? Kwa sababu hayakutoka kwenye akili yake. Nao twende mbele. Na amesemaje? Akasema si, akasema na alafu akasemaje? Tusome sasa. Alafu akasemaje? 1 2 3 twende. Ehe. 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 Hebu tuishie hapo. Anasema wewe ndio nani? Kwa sababu ya mafunuo hayo, wewe ndio nani? Kwa sababu ya hilo neno kutoka kwa Baba, wewe unaitwa nani? Sasa kwa taarifa yako, hata Petro sio jina. Petro maana yake jina, jiwe. Kwamba kwa maana hiyo wewe ni jiwe. Na Biblia imetutaja sisi kama mawe yaliyo hai. Sawa sawa. Kwamba wewe ni nani? Come on, talk to me now. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Anasema wewe ni jiwe. Hautaitwa Simoni, wewe ni jiwe. Sawa sawa? Alafu anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Come on, that's where the point is now. Na juu ya mwamba huu, wewe ni jiwe, lakini juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Mwamba anaousema hapa Yesu ni ile revelation aliyotoa ambayo Mungu ameiachilia kupitia Petro, kwamba kwa mafunuo yanayotoka katika kinywa cha Baba yangu nitajenga kanisa langu. Kwa kanisa halijengwi kwa maombi, halijengwi kwa mafuta, halijengwi kwa damu ya si vitu gani, linajengwa kwa mafunuo, kwa neno la Mungu linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kama unaeleweka hapa? Sinaeleweka vizuri hapa? Anasema na juu ya mwamba huu, juu ya mafunuo haya, juu ya neno hili nitalijenga kanisa langu. Nani anajenga kanisa? Come on, nani anajenga kanisa? Wewe. Wewe unajenga kanisa? Wewe unafikiri unazungumzia jengo? Kanisa ni jengo? Hai, yes, yes. Sasa hapa mnataka nianze mimi sikuwa na mpango wa kufafanua vitu vidogo vidogo hivyo jamani. Nina jambo nataka kwenda nalo sasa hivi. Nani anajenga kanisa? Umesoma nini hapo kwenye Biblia yako? Nani anazungumza hapo? Anazungumza nani? Si ni Yesu anazungumza hapo? Sasa nani anajenga kanisa? Sasa simple. Mbona umetoka kusoma sasa hivi na hujui? Kesho utakumbuka. Nani anajenga kanisa? Si hivyo tu. Anayezungumza hapo si ni Yesu? Wa 18 tusome wote, weka macho. 1 2 3 soma. Ehe. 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 Haya, amesema wewe ndiye nani? Kwa maana ya jiwe, si ndio? Alafu akasema juu ya mwamba huu. Nimeshakwambia mwamba ni kitu gani? Mwamba ni hayo mafunuo yanayotoka katika kinywa cha nani? Cha Baba au cha Mungu. Haya, nani anasema nami nitalijenga kanisa langu. Nani anasema maneno? Kwa hiyo nani anajenga kanisa? Kwa hiyo kanisa linajengwa na nani? Anasema nami nitalijenga kanisa langu. Na hilo kanisa ninalolijenga milango ya kuzimu haitalishinda. Mnaelewa hicho kitu? Nifuate hapa vizuri eh? Na hilo kanisa ninalolijenga mimi milango ya kuzimu haitalishinda. Amemaliza. Sawa sawa? Kwa number 1 amesema analijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Unaposikia milango ya kuzimu, hakuna tundu linaloelekea kuzimu, wala hakuna mahala panaitwa hapa ndio kuzimu. Kwa taarifa yako, kuzimu ni kwenye ulimwengu wa roho. Mnasikia? Msidanganywe kwamba kuna watu wanaendaga kuzimu. Acheni upuuzi huo, kwa sababu hata mimi nimeshaambiwa mara nyingi naenda kuzimu, ambapo hata sipajui. Sasa milango ya kuzimu sio tundu wala mlango huu unaofungua kama huu hapa. Hakuna kitu kama hicho. Kwanza hiyo muelewe. Inapozungumza haya mafundisho na Biblia inachozungumzia, Biblia inazungumzia mambo ya rohoni, ulimwengu wa roho usionekana kwa macho. Usionekana kwa macho. Amesema ninalijenga kanisa langu.
Hilo kanisa langu ninalijenga na milango ya kuzimu haitalishinda. Haitalishinda milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu ni nini? Milango ya kuzimu ni utendaji wote wa nguvu za giza. Milango ya kuzimu, hii ndio milango ya kuzimu sasa. Sio, mnanielewa? Hii inayopambana nayo hapa hii. Milango ya kuzimu ni kazi za shetani. Andika hiyo. Ni kazi za ibilisi, kazi za giza. Zile operations za giza. Sawa sawa? Hapo sawa sawa. Kwa hiyo anasema nalijenga kanisa langu ambalo kazi za shetani hazitalishinda hilo kanisa. Wala nguvu za shetani hazitalishinda. Sawa sawa? Yesu wakati anazungumza haya maneno, shetani alikuwa bado yuko kuzimu. Kule ambako Yesu baada ya kufa Yesu alikwenda kumnyang'anya mamlaka na uweza. Alikuwa bado yuko kule. Shetani hayuko kuzimu tena, kwa taarifa yako. Yuko tu anazurura huko mtaani. Hata hapa anaweza akaingia akatoka, ana uhuru wa kwenda wote. Ndio maana huna mamlaka ya kumfunga asitembee. Huna. Wewe muishi Yesu ndio unamshinda. Umuishi Yesu unagaragazwa. Mimi nakwambia sasa, haya maombi ya kwamba ninamfunga shetani na minyororo, namweka chini ya uvungu, hayo sio maombi, ni ujinga. Amesema ninalijenga kanisa langu, na hilo kanisa ninalojenga milango ya kuzimu haitalishinda. Nani ni kanisa hapo? Nani kanisa? Mimi ni kanisa, wewe? Hawajiamini kabisa sasa hivi hao. Na wangapi wanajitambua kwamba wao ni kanisa? Si ndio? Unapookoka, unapookolewa na Yesu Kristo, unakuwa sehemu ya kanisa. Kwa hiyo anazungumzia kanisa watu, sisi wa Kristo, hazungumzii kanisa jengo. Yanakuelea haya? Yanakuelea? Okay, twende tena mbele. Naendelea mbele. Sasa anasema nalijenga kanisa langu na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Sawa sawa? Sasa hii ni assurance kwamba ukijengwa katika neno la Mungu, milango ya kuzimu haikuwezi, wala shetani hakuwezi. Hakuna cha mchawi, hakuna. Unajua mimi nimehubiri miaka mingi sana hapa Kawe. Tangu mwaka 2001 mimi nahubiri hapa hapa hapa. Nahubiri tangu 2001. Na nilikuwa afadhali hili kuna ukuta sasa hivi. Mimi nilikuwa na hema la makuti hapa halina ukuta. Nilikuwa nikiwasha sound yangu hapa nahubiri kwa amani wanasikia. Na nilikuwa ninawaambia kama kuna mtu, kama mnafikiri nguvu za giza zina nguvu kweli ya kutushinda sisi, basi wachawi waje. Na mimi wamenitest sana hapa, wamejaribu sana na wameishia kufa. Na hata sasa hivi nasema wanajua, they know. Hutakiwi kuwa mtu wa mchezo mchezo namna hiyo. Yesu ameweka assurance kwamba kama wewe umejengwa katika kweli ya Mungu, milango ya kuzimu haikuwezi. Kwa hiyo ile hofu ya usiku kutaka kulala, mnapiga makelele, baba, nafunga vioo, naweka damu ya Yesu, namwaga, si unamwaga mwaga maji nini, acha uchawi. Ukimwishi Kristo usiku, mimi ninachokifanya nainua mikono yangu namshukuru Mungu tu, au namtukuza. Na mimi naweza nikaimba tu kidogo afu nikalala. And nothing, hakuna jambo linanipata mimi. Hakuna cha shetani wala mchawi. Hakuna cha, kwa sababu yeye amesema ukijengwa katika neno lake milango ya kuzimu haikushindi. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Nasema sawa sawa. Kwamba ukijengwa kwenye kweli ya Mungu milango ya kuzimu haiku. Hii habari ya kukaa tunakemea mashetani mashetani, wastage of time. Hebu tutafute muda wa kumtukuza Mungu all the time. If we don't have anything to preach, let's sing to the Lord. Naeleweka hapa? Nasema naeleweka? Haya, twende mstari unaofuata. Wa 19. Soma wa 19. 1 2 3 soma. Aha. Aha. Hebu soma tena huo mstari wa 19 kwa makini. Soma kwa nguvu, soma kwa makini. 1 2 3 twende. Aha.
Sasa angalia, jana ya kwanza amesema ninalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haifanya nini? Haitalishinda. Sawa sawa? Haitalishinda kabisa. Sasa mimi nina uhakika 100% hakuna kazi ya shetani inaniweza mimi. Nina uhakika 100% hakuna kazi yoyote ya shetani inaweza kunishinda mimi. Hakuna mchawi, hakuna uchawi, hakuna ulozi, hakuna mashetani, hakuna mapepo, hakuna jini linaniweza. Kwa sababu Kristo amesema nikijengwa kwenye neno lake sishindwi na milango ya kuzimu. Na mimi nimejengwa kwenye huo mwamba ambao ni neno la Mungu. Sema amen. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili anasema nami nitakupa funguo za nini? Funguo za nini? Za ufalme wa? Nakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Sawa sawa. Alafu baada ya kuwa umejengwa unapewa funguo za ufalme wa mbinguni, maana yake mamlaka ya kimbingu. Sio, umenielewa? Unapewa mamlaka ya kimbingu. Na anasema ukiwa na hiyo mamlaka ya kimbingu, lolote unalolifunga duniani linafungwa mpaka mbinguni. Maana yake nikisema nimefunga, mbingu inasema amen. Na lolote unalolifungua duniani linafunguliwa mpaka mbinguni. Wewe sio mtu wa mchezo wewe. Wewe sio wa kawaida wewe. Wewe sio, ni akili yako tu, ni ujinga tu huko kwenye akili. Ujinga ukitoka ukajitambua, wewe sio kitu cha kawaida. Na siku hizi kuna msemo, siku hizi. Msemo vile kwa unasema jitambue, si ndio? Jielewe. Sasa mwambie jirani mwenzako jitambue wewe. Msonkole kidogo, mwambie jitambue. Jielewe. Wewe sio wa kawaida. Ukijua kitu gani Yesu anasema hapa, huwezi kuishi maisha ya kijingajinga. Huwezi kuwa mtu mwoga mwoga. Nasema na watu hapa. Nasema na watu hapa. Nasema na watu ndani ya nyumba leo. Anasema ametupa mamlaka. Ninalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Na mimi ninajua ni sehemu ya kanisa. Nimejengwa juu ya mwamba, neno la Mungu, mwamba Kristo Yesu. Kwa hakuna milango ya kuzimu inaweza kuniweza. Sema amen. Si anakuelewa haya? Yanakuelewa? Nasema na watu hapa. Sasa nisikilize. Mara nyingi sana ndani ya kanisa watu hawaambiwi ukweli, tunapakana pakana mafuta sana. Unajua hiki ninachokuambia hapa lazima kihame kiende kwenye practical life. Kiende kwenye maisha practically. Sasa ili wewe ujengwe ufike kwenye level ambayo Yesu anaizungumzia kwamba milango ya kuzimu isikuweze, lazima neno la Mungu liwe ni maisha yako, sio kitu kingine chochote. Hebu fungua Matendo 20:32. Fungua usome Matendo 20:32. Fungua pale. Moja, mbili, tatu, twende. Sasa angalia, nilishawaambia mara nyingi Biblia inatawaliwa na lugha na kanuni. Sawa sawa? Hapa kuna lugha. Sawa sawa, afu kuna kanuni. Twende kwenye lugha. Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu, sawa? Na kwa neno la neema yake ambalo, sasa angalia hapo. Ile mikono ya Mungu imefutwa. Ameweka katika mikono ya Mungu, alafu na kwa neno la Mungu ambalo, sasa kinachoendelea huku mbele anazungumzia neno, sio mikono tena. Si nimeeleweka? Nimeeleweka? Anasema nauweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la Mungu ambalo laweza kufanya nini? Kuwajenga. Nini kinaweza kujenga wewe? Nini kinaweza kujenga? Hata wacha kukanyaga mafuta, hata kukiwa na swimming pool ya mafuta ukaogelea, haujengeki. Hauwezi kujengwa. Hauimariki kiroho kwa sababu unakanyaga mafuta au unaogelea kwenye dimbwi la mafuta. Never. Lakini neno la Mungu likiingia ndani yako, you become something else. Unakuwa kitu, kwa sababu ili ufanane na Mungu, neno la Mungu lazima liwe ndani yako. Neno la Mungu ndio linakupa utambulisho na kukupa sura ya Mungu.
Sema na watu hapa, sijui. Nasema na watu hapa. Sasa kwa mtu ambaye anajengwa na neno la Mungu, unapozidi kujengwa, unajengwa kwenye mwamba, juu ya mwamba. Kwa msingi wako ni juu ya mwamba, mahala ambapo hapatikisiki. Na kwa sababu umesimama kwenye kitu ambacho hakitikisiki, na wewe hautikisiki. Uje upepo, uje mvua. Sawa sawa? Hebu fungua Mathayo 7 mstari wa 23 na 24 pale. Hebu tuanze tena mwenye bidhaa, twende. Atafananishwa na mtu wa namna gani? Aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Unaona mwamba unatajwa tena, si ndio? Alafu Isifa nini? Si kwa maana misingi yake imewekwa wapi? Kwa hiyo inakuja, sikiliza. Wewe usikize, wewe kama Mkristo uliyeokoka umekuja kanisani, unapaswa kujengwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Lile neno la Mungu ndio liwe maisha yako. Kile alichokisema ndicho unachokiishi. Kuna binti mmoja alikuwa kwenye kongamano la kina mama hapa kutoka Mwanza. Nafikiri si mmewafundisha vitu gani? Si kuhusu kutoa. Yuko kanisani pale. Ameniambia kitu kigumu sana jana na leo. Tangia juzi anasema hicho kitu. Yaani anaendelea kusema na anafanya. Anasema, baba, Wakristo wengi ni waongo. Amen. Anasema nakwambia ukweli baba. Hasa sisi wafanyabiashara ni waongo. Hatutoi fungu la kumi kamili. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Sasa mimi si mfano. Mimi nilikuwa najaribu kufanya biashara, alafu baadaye hata nasahau nilipata ngapi, na kisia itakuwa 200,000, nabeba naleta. Kwa hiyo hapo sio kamili. Tangu juzi alipoondoka hapa kwenye kongamano hapa, amekuwa akituma zaka ya kila siku. Anasema nitatuma ya kila siku ili nisipite, kwa sababu nitasahau, nitaila, nitaitumia vinginevyo. Naeleweka hicho kitu? Akasema kwa sababu tunatakiwa tutoe zaka ya kila kipato tunachokitoa. Kwa hiyo hata nikiokota shilingi 10 na ikata hapo hapo natuma. Si mmenielewa? Mmenielewa? Sasa huyo amejengwa kwenye msingi imara, mwamba, anauishi. Sawa sawa? Ameamua kuwa halisi kwa sababu amejengwa mahala. Si nimeelewa ninachosema hapo? Sasa angalia. Anasema mtu anayesikia maneno yangu akayafanya anafananishwa na mtu mwenye akili. Wewe unafikiri tuna wangapi kanisani hawana akili? Anafananishwa na mtu mwenye aliyejengwa juu ya mwamba. Sawa sawa. Mvua ikapiga, upepo ukaja, dhoruba ikapuliza, hatatetereka, atabaki imara kwa sababu amejengwa juu ya nini? Ya mwamba. Sasa maisha haya tunayoishi kila siku, unakutana na pepo ngapi? Dhoruba ngapi? Mitikisiko mingapi? Kama hujajengwa kwenye mwamba imara. Kuna binti mmoja mwingine recently hivi karibuni pale Mwanza. Alikuwa binti mzuri pale kanisani, unaona mzuri tu. Kumbe huko pembeni ana mambo yake mengi mengi kama ya kwako. Kama ya kwako hivyo. Ghafla akanipigia msaidizi wangu mmoja akasema, baba, kuna binti nafikiri tumempoteza. Nini? Tumempoteza vipi? Amekufa? Sema hapana. Binti yetu ameondoka Mwanza. Ameenda Katoro. Katoro ni huko kama unaelekea Bukoba huko. Amevuka gate ameenda mbele huko. Ameenda kuuza baa. Kutoka kanisani ameenda kuuza baa. Tulikuwa tunamuona ni Mkristo. Nikamuuliza ameenda kuuza baa hao? Akasema baba, nakwambia ukweli, nimeongea naye mimi mwenyewe.
Na nilipoongea naye akasema, da, una bahati umenipigia sasa hivi, nilikuwa nataka kubadilisha hii namba mtu yeyote asinipate. Akambembea akasema baba anakuta, akamwambia baba anakutafuta. Akasema hakwani, anasema amekutafuta hakuona, amewese ndio maana tumekutafuta baba. Akasema sasa, akasema mpigie baba anataka kuongea na wewe. Akajikaza akanipigia, nikamwambia hivi, sababu nimeshapewa taarifa. Nikamwambia sasa hivi saa ngapi? Akasema kesho asubuhi panda basi uje hapa. Asubuhi panda basi. Nauli ikatumwa akaja. Ndio tukaanza kumjenga upya. Tulikuwa tunajua tuna Mkristo kanisani, kumbe hayuko kwenye mwamba. Hajajengwa. Unajua maisha haya unaweza ukapigwa na kesi gani? Sasa ameniambia, anasema nilikuwa nafanya biashara imetetereka, nina madeni, huyu anakupigia, huyu anakupigia. Kwa hiyo nilikuwa nimeamua, nimepata kazi pale, nalipwa 250,000 kwa mwezi, nikisevu miezi 6 baba, nije hapa nilipe madeni ya watu. Sio dawa. Sio dawa. Huwezi kukaa miezi 6. Baada ya kukaa pale akanogewa, atapitiliza. Maisha yake hayatakuwa ya Ukristo tena. Yatakuwa ni yale ya hovyo. Sio, mnaelewa ninachokisema hivyo? Na alitoka kwenye maisha ya namna hiyo. Sasa anataka kurudi huko. Kwa sababu huku hajakubali kujengwa kwenye msingi ambao unaweza ukamfanya awe imara. Nisikilizeni. Kama hutakubali, unajua acha ule Ukristo wa kuja kanisani na kushangilia shangilia na kuondoka. Njoo ukubali kujazwa kitu, uondoke nacho uende ukiweke kwenye maisha ukiishi kila siku. Hapo utakuwa Mkristo wa maana na utaona maisha yako yanavyokuwa. Na angalia kitu kimoja, huyu binti ambaye ananitumia tithe zaka tangia majuzi alivyoondoka hapa, kila siku inaongezeka. Alianza na shilingi 15,000, leo amenitumia 35. Ananiambia mauzo yanaongezeka every day. Every day kwenye biashara yake. Sasa hivi ina maana 35, ina maana ameuza 350,000. Na sio biashara kubwa. Ni uaminifu tu. Anasema nimeamua kuwa mwaminifu. Siku moja nilimwambia ongea na Magi hapo akusaidie. Nikamkabidhi kwa Magi. Sasa amekuja umeongea naye, ukisimama umeongea vitu gani? Ndio hivyo ameanza. Sasa kuna watu tunao kila siku tunajaribu kuwajenga. They are not ready. Lakini wanataka kuona Mungu ndani ya maisha yao. Sikiliza, hautakiwi kumuona Mungu kwenye maisha yako. Unatakiwa wewe Mungu wewe. Hii ngumu kumeza hii. This is hard to swallow. Nasema hivi ndio maana narudia. Narudia. Hutakiwi kumuona Mungu kwenye maisha yako. Inatakiwa uungu uumbike ndani yako. Si nasema na mtu hapa? Nasema na mtu hapa? Nimeeleweka? Inatakiwa neno la Mungu linapoingia ndani yako ni Mungu ameingia. Kwa kinachoumbika ndani yako ni uungu, na tabia za kiungu zinaanza kujidhihirisha. Na huo ndio utambulisho wako. Wangapi wameokoka? Nataka waliookoka waonyeshe mkono. Oh, very good. Na maana ya kuokoka ni kwamba Kristo anakaa ndani yako, si ndio? Sio Yesu. Yesu Kristo, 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 si ndio? Sababu ukitaja Yesu ni jina la kawaida. Hata kuna wachezaji wanaitwa Yesu. Mwingine yuko Yanga hapa. Anaitwa Jesus Morocco, si ndio? Ni mchezaji. Jesus ni jina tu. Wafaransa wanasema Jesus. Mwingine yuko Yanga hapo, mchezaji anaitwa Yesu. Kuitwa Yesu na Yoshua ni jina moja. Kwa hiyo haitishi, lakini nataka Kristo. Sawa sawa? Wangapi wanasema Kristo anakaa ndani yangu? All right, thank you so much. Umejibu vizuri sana. Nani anasema mimi ni Kristo? Anyoshe mkono, anasema mimi ni Kristo. Hapo unaona mikono imekuwa mizito. Kwa sababu ni unaangalia pembeni, unatakiwa ujue wewe. Sio unaibia hivi, sio mtihani huo wa kwenye karatasi. Soma unapiga chabo. Inatakiwa ujue wewe ni nani. Ngoja nikwambie, kama Yesu anakaa ndani yako kwa sababu ya neno lake ndani yako, kama Kristo anakaa ndani yako, wewe ni Kristo. Na siku akili yako ikitambua hilo jambo, hautatembea kama unavyotembea. Mwendo wako utabadilika, hautazungumza kama unavyozungumza. Utaanza kuwa chuma. Si naeleweka hapa? Kwa nini mnaamini Kristo anakaa ndani yenu Na hamuamini kama wewe, huamini kama wewe ni Kristo. Fungua Yohana sura 14. Hebu soma tusikie mstari wa kwanza. Ehe. Soma moja mitatu mstari wa kwanza unasema? Ehe. Nani anazungumza maneno? Yesu Kristo, si ndio? Yesu anazungumza maneno. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, ni muamini na nani? Twende mstari wa pili. Moja mbili tatu, twende. Ehe. Anasema nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, si ndio? Kama sivyo ningewaambia, nami naenda kufanya nini? Kuandalia nini? Mahali, si ndio? Hiyo tuachane nayo, ni somo kitu kingine. Twende mstari wa tatu. Moja mbili tatu, soma. Tuiache na hiyo. Hiyo ni kitu kingine. Nikiibomoa sasa hivi nitakuharibu. Twende mstari wa 4. Moja mbili tatu, twende. Hapo ndipo shida ilianzia. Hapo ndipo shida inaanzia sasa. Hebu soma tena. Mstari wa 5 anasemaje? Ehe. Unaona umeanza kupata shida. Hatujui unakuelekea huko, unatuambia unaenda wapi huko? Tutajuaje njia? Twende mstari wa 6. Ehe. Huo bado hiyo ni tatizo. Wewe njia si njia tunapitaga hivi. Sasa wewe unakuwaje njia? Unaona inaleta shida. Akili ya kibinadamu inakataa. Okay. Kwa hiyo bila okay, inasumbua. Tuiache kwanza hiyo njia. Tuache habari ya njia. Mstari wa ngapi tumesoma? Wa 7, someni. Moja mbili tatu, soma. Eh? Hebu soma tena mstari wa 7. Kwani tulikuwa wa sita ndio unasema njia. Eh? Alafu anasema nini? Sasa tuelewane hapa. Kuanzia hapa ni kuna shida. Kuna kitu kigumu, kuna kitu cha hovyo kuanzia hapa. Cha hovyo hovyo hivi. Hakitaki akili ya kibinadamu, kinataka akili ya kimungu. Hebu soma mstari wa 7 tena. Ehe. Oh. Sasa soma mstari wa 8 uone shida ilipo sasa. Moja mbili tatu, soma. Ehe. Hebu angalia, wameachana na habari ya njia, wamevutiwa na Baba sasa. Sio, umenielewa? Anasema, lakini akumbuka Yesu anasema mngenijua mimi mngemjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Lakini hawajawahi, anasema tuonyeshe Baba, inatutosha, tuonyeshe. Ni yupi kwani? Tushakutana naye. Tushakutana naye. Lakini kwa taarifa yako mpendwa, hapa Yesu anajizungumzia yeye. Sawa? Mstari wa 20, mstari wa 9. Moja mbili soma. Hebu rudia tena huo mstari. Aha. Aha. Aliyeniona mimi. Kwa hiyo kwanza anawashangaa. Mimi nimekuwa na nyinyi siku zote, hamjanijua tu. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Akajibu nini hapo? Baadaye akasemaje? Moja mbili tatu, twende. Rudia kusoma vizuri, anasema hebu soma tena. Anza mstari ule wa 9 tena. Aha. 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 Mstari wa 10. Haujaisha Amemwona, aliona mimi amemuona. Alafu Kwa hiyo Yesu naye anamshangaa Filipo. Si mmeniona? Filipo alikuwa anamshangaa Yesu. Huyu jamaa anaongea nini? Sasa ni Yesu anamshangaa Filipo kwa ujinga. Si mmenielewa? Alafu akasemaje? Tusome vizuri hapo. Usadiki? Ehe. Bali sasa ngoja niwaulize. Kwani Yesu alipokuwa anatembea duniani hivi, watu walikuwa wanamuona Mungu? Walikuwa wanamuona Mungu? Let's be true. Walikuwa wanaona huyu Mungu huyu hapa? Sio kweli. Walikuwa wanamuona mwanadamu anapita, Yesu. Lakini huyu mwanadamu Yesu alikuwa amebeba Mungu ndani, amebeba uungu ndani, amebeba mbingu ndani yake. Kwa hiyo hapa anajaribu kuwaonyesha kwamba ukiniona mimi umemwona Baba, kwa sababu Baba anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani ya Baba. Na angalia maandiko yanasema Kristo anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo sisi ni Makristo. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo anytime, anywhere unapokuwa wewe, jitambue kwamba you are the Christ. And that is your identity. Sema my identity. Sema my identity. Ni nani? Nani? Christ. Kuanzia sasa usimwabudu Mungu anayekaa mbinguni. Mwabudu Mungu anayekaa ndani yako. Ndipo utakapopata matunda. Sema amen. Never worship God anayekaa mbinguni. Tu unasikia wewe na kuabudu wewe Mungu uketie mbingu za saba, uzihesabu lini? Sidanganyane hapa bwana. Mbingu imehamia ndani yangu. Sawa sawa. Mkristo yeyote lazima upitie kitu kinaitwa PhD, pull heaven down. Unashusha mbingu hapa. Nakwambia ukweli. Hebu Mathayo hiyo Yohana 14 mstari wa 23, someni. Hiyo hiyo 13, 14 mstari wa 23. 14 23, soma. 1 2 3, soma. Tusome, twende. Hebu rudia kusoma mstari nisikie. 1 2 3, soma. Pona, pona. Thank you, Jesus. Anasema Yesu akasemaje? Kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu, si ndio? Na Baba yangu atampenda huyo mtu, si ndio? Nasi, yes, na anasema nasi, si Yesu. Kwa hiyo Yesu na nani? Yesu na babake. Watakuja na kuweka makao wapi? Ataweka makao wapi? Nani anaamini Kristo anakaa ndani yake? Na Baba anakaa ndani yake? Kama unaamini hiyo, mbingu ziko ndani yako. Mbingu ziko ndani yako. Kwa wewe ni mshindi. Ndio maana anasema ukijengwa kwenye neno hili ukalichukua kama lilivyo, milango ya kuzimu haikushindi. Haikushindi. Na unaanza kuwa na mamlaka kuanzia sasa hivi. Anza kutumia mamlaka. Sema na biashara yako kwa mamlaka. Sema na ndoa yako kwa mamlaka. Sema na watoto kwa mamlaka. Sema na mazingira yako kwa mamlaka. Yataitika. Yataitika. Yamekuelewa haya? Ubarikiwe next time.